Cheni TV, kipindi chako hewani ni sherehe yako kama kawaida. Tunakutana katika sherehe mbalimbali kama hivi, na leo tuko katika sherehe ya Diana. Familia wakimwaga binti huyu kutoka Ukerewe. Anaagwa vyema kabisa, nafikiri tafrija nzima tumeweza kuiona. Naomba tuweze kuongea naye mawili matatu. Mambo vipi Diana?
Poa tu.
Naona furaha sana.
Sana.
Umependeza sana.
Asante.
Nguo yako kakudisainia nani?
Dolls Fashion.
Dolls Fashion. Natamani kujua au watazamaji wetu wa sherehe yako wanatamani kujua mume wako, kipenzi, chaguo lako, kwa mara ya kwanza umekutana naye wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Kama una upendo kweli piga makofi. Kina mama piga vigelegele. Matron sogea hatua tatu kule kabisa. Best man sogea kule kabisa. Marusi sogea mbele. Mpendeza sana. Diana, sema neno usiku wa leo. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Napenda kumtambulisha rafiki yangu. Rafiki yangu, kipenzi changu, mume wangu mtarajiwa, Dr. Leonard Minja.
Mshikaji kumbe dokta eh?
Napenda kumkabidhi zawadi, si kubwa sana, ni ndogo tu. Ni zawadi ya saa, angaliege muda wa kurudi nyumbani na muda wa kazi na muda wa kwenda kanisani. Asanteni.
Dokta mwenzangu valishwa saa hapo. Zali limekuangukia baba.
Toute mon âme se consume à t'aimer. Tu es mon unique pensée, oui ma belle. Depuis que tu es à moi, kacha nanazo kacha banda kumayanga nanazo kacha kacha. Depuis que tu es à moi, nanazo kacha mama, nanazo kacha banda kumayanga nanazo kacha kacha nanazo kacha. Baby, sans toi je perdrais toute ma raison. Je serais comme un corps sans motema. Qu'importe les hommes. Chérie, t'auras toute mon affection. Je t'aime sans me retenir.
Eh? Tayari eh? Kina mama piga vigelegele basi. Shika mkono njoo naye huko twende.
Mimi nimekutana naye.
Mbona funguka mama, funguka.
Nimekutana naye hospitali.
Eh?
Yeye ni daktari alinihudumia. Ndio tukaanzia hapo.
Yeye ni daktari, wewe ulikuwa mgonjwa.
Mimi nilikuwa mgonjwa.
Kwa hiyo akakutibu mwisho.
Basi tena ndio ikawa hivi.
Okay, mna mahusiano yenu na muda gani mpaka sasa?
Yana miaka 2.
Mungu awabariki sana.
Asante.
Unamuonaje dokta? Ni mtu mkweli au?
Ni mtu mkweli sana.
Ameahidi na ametimiza.
Ametimiza kabisa.
Unamwambiaje?
Namwambia nampenda sana.
Nikikupa nafasi ya watu wa kuwashukuru, ni nani na nani ambao unaweza kuwashukuru katika usiku wa leo?
Na kwanza napenda kumshukuru shemeji yangu na mdogo wangu, wamejitoa sana sana, na wazazi wangu.
Basi sisi tunakutakia kila la heri. Na umeionaje shughuli yako ya leo? Sherehe yako umependa ilivyofanywa au hujapenda?
Nimependa sana.
Ulitegemea kama ingekuwa nzuri?
Nilitegemea.
Kwa nini ulitegemea? Ulijuaje?
Nilijua kwa sababu tulikuwa maandalizi yalikuwa mazuri tangia mwanzo, kwa hiyo nilitegemea itakuwa nzuri.
Asante sana.
Aya, nashukuru sana.
Nakutakia usiku mwema.
Asante sana.
Eh?
Asante sana pia kwa kutuhudumia. Tunashukuru sana.
Asante. Wapenzi watazamaji, Huyo ni Diana ambaye amemsikia akiongea. Mapenzi ni mubashara, eh? Huyu alikuwa ni mgonjwa, alafu bwana harusi ndio daktari. Kwa mgonjwa anaenda kutibiwa na mapenzi yao ndio yalipoenda kuanzia hapo. Mungu ni mwema. Unajua kila binadamu kuna sehemu ya kuanzia, na wao mapenzi yao yameanzia hospitali. Mungu awabariki sana na tunawatakia usiku mwema. Cameraman wangu ni Salum Mbogo, lakini picha iko Phil. Angalia sana kipindi chako Sherehe Yako leo, kesho na kesho kutwa na siku zote. Karibuni sana.
Bi harusi ukae. Mr. and Mrs. Mgaya watasimama pale nyuma, wana kitu cha kusema kwa ajili ya sasa, sijui atasema mdogo mtu au atasema shemeji. Shemeji, karibu sana shemeji.
Asante sana. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Diana. Lakini sisi kama familia, yani Diana amekuwa mtu wetu wa karibu sana. Wakati tunaanza maisha yetu ya ndoa, Diana ndio mtu wa karibu kabisa aliyekuja kusaidia sisi tukiwa bado wadogo tunajitahidi na hayo maisha. Kwa hiyo katika hali ya pekee sana tunapenda kumpongeza kwa hatua hii kubwa sana aliyofikia. Na kwa namna pekee tumeona hata tukimpa friji, jiko, havitakuwa vina maana kama tukimsaidia kwa kumwekea hela, kwa sababu tunajua changamoto ya pesa ni kubwa sana. Hasa yeye anaenda kuanza maisha ya familia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunamshukuru Diana na tunampenda sana, tunamkaribisha wakati wote nyumbani kwetu. Yeye ni familia yetu. Asanteni sana.
Baba izuba yangia elufi. Tuenda mwai wetu tutoke naye kwetu. Baba ne mama bengoja bengodishe mkasha mwanae. Tuenda mwai wetu tutoke naye kwetu.
Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Awali ya yote, kwanza nikupongeze MC kwa namna ambavyo unaendesha shughuli. Wewe ni MC wa viwango. Nimepata bahati ya kuhudhuria sherehe zako, hii ni ya pili. Nimeappreciate kwamba wewe ni wa viwango. Lakini la pili, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna pekee sana kuweza kutuongoza hadi kufika wakati huu. Hii shughuli ilianza muda mrefu, na leo kwa upande wa familia ya Biemo tunahitimisha kwa namna hii. Jina la Bwana litukuzwe. Haya mambo hayapatikani kirahisi rahisi. Ukiona watu wanafurahi wanasherehekea hivi, kuna mambo yamefanyika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutuongoza hata kufika siku ya leo, na tunasherehekea hivi, watu wanafurahi, jina la Bwana litukuzwe. Lakini sisi siku ya leo hatuna, wanasema MC anasema sijui na saa tulishatoa. Ndio maana tumefikia hatua hata ya kuwa na sherehe hii. Tulimlea Diana katika hekima na kimo, na leo tumefikia, ametuheshimu hadi tumefika siku ya leo kama hivi. Lakini zaidi labda tu kwa kukumbusha yale ambayo nimkumbushe tu Diana, yale ambayo tumekuwa tukinakuelekeza kule nyumbani, ndio ukayazingatie katika familia yako. Siku chache zijazo utaenda kuungana na mume wako, mtakuwa mwili mmoja. Lakini zaidi katika ndoa, omba kuwa na hekima. Mfalme Suleiman alipompendeza Mungu alimpa nafasi ya kuchagua jambo bora katika maisha yake. Lakini yeye alisema alichagua kuwa na hekima. Katika hekima, Diana, unapata kila kitu. Katika hekima unapata kuwa na heshima. Na katika Biblia pia inasema mwanamke kazi yako ni kutii. Ukamtii mume wako na kumheshimu. Nje ya hayo ukifanya mengine bila kumuomba Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako hautafanikiwa. Kama ambavyo nimesema kwamba kama ambavyo tumekuwa tukinakuelekeza nyumbani, ukawe balozi mwema katika familia unayokwenda. Yaani ukatuwakilishe vizuri, maana ukifanya mabaya kule sisi tutatukana. Lakini ukifanya mazuri watatusifu, lakini zaidi watamtukuza Mungu. Kwa hiyo mimi sina zaidi ya ambayo tumekuwa tukikuelekeza kama nilivyokwisha kusema awali, ukayazingatie hayo. Ukamfanye Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako. Ukimfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako, utafanikiwa kwa kila jambo. Hautaweza kupungukiwa. Mungu atakuongoza, atakupatia hekima ya kuzungumza, Atakupatia hekima ya kulea familia, atakupatia hekima ya kuishi na mume wako, yanapatikana kwa Mungu. Kwa hiyo sina zaidi ya hayo, kulingana na muda niishie hapo tu, na nizidi tu kusisitiza kwamba yale ambayo umekuwa ukielekezwa na kufundishwa nyumbani ukayazingatie. Asante sana, na jina la Bwana litukuzwe.
Ngoja vengojise mkasha mwanae.
Tuenda mwai wetu tutoke naye kwetu.
O mama le mama vengoja vengojise mkasha mwanae.
Tuenda mwai wetu tutoke naye kwetu.
Wapare piga vigeregere basi.
Hodi tuvageni, hodi tuvageni.